Leo nataka tujifunze kuhusu ukweli humweka mtu huru. Kwa hiyo katika maisha yako unahitaji ujue ukweli, kwa sababu ukweli humfanya mtu awe huru. Kuna watu wengi sana wapo kwenye vifungo na kuna watu wengine wanapitia katika shida, wengine wanapitia katika taabu, lakini zile taabu zimesababishwa kwa sababu tu hawajajua kweli kuhusu hizo taabu zilikotokea. Kwa hiyo kweli humfanya mtu awe huru. Ni lazima nikwambie ukweli ili upate kufanikiwa katika maisha yako. Kuna watu wanasubiri miujiza, yani wafanikiwe katika miujiza. Yani mtu hataki kujishughulisha na kazi, hataki kujituma na kazi, lakini anataka miujiza itokee ili apate kufanikiwa kwenye maisha yake. Ukweli ni huu, hauwezi kufanikiwa kimiujiza. Kwa hiyo ili ufanikiwe kuna kanuni ambazo unapaswa kuzifuata. Ili ufanikiwe kuna mambo ambayo unapaswa kuyafuata wewe kama wewe. Kwa hiyo utakapoyafuata hayo mambo ndiyo ambayo yatasababisha wewe ufanikiwe katika shughuli zako na katika mambo yako. Lakini kama hautafuata hauwezi kufanikiwa. Unasema hivi, mbona Eliya alifanya miujiza? Eliya alikuwa na mahusiano ya karibu na Mungu. Kwa hiyo kuna kazi aliyokuwa anaifanya, na kazi yake ilikuwa ni kulisikia neno la Mungu na kulifanya. Ndivyo ambavyo alifanikiwa kwenye maisha yake. Utasema Elisha, na Elisha naye alikuwa anamsikia Mungu na anafanya kile ambacho Mungu amesema, ikasababisha afanikiwe kwenye maisha yake. Utasema Yesu. Yesu alifunga siku 40, alikuwa na mahusiano ya karibu sana na Mungu. Kwa hiyo mafanikio yetu sisi yanategemea na uhusiano wetu karibu na Mungu. Kwa hiyo kadiri tunavyozidi kuwa karibu sana na Mungu, ndivyo ambavyo tunazidi kufanikiwa kwenye maisha yetu na kwenye shughuli zetu.